Harmonize, tungependa kusikia maandalizi kwa show ya kesho.
Yeah, kila kitu kiko fresh, maandalizi mazuri. We are so excited and naamini itakuwa ni vizuri.
Okay, ni show fulani ambayo
Bro, mambo vipi kaka? Nakusalimia brother. Uko poa? Uko fresh? Hey.
Ni show fulani ambayo umeipromote sana kwenye ukurasa wako wa Instagram ambayo imepata attention kubwa sana kutokana na vile wewe mwenyewe ulivyoicreate kwamba kesho itategemeana na kiasi utachotumia, utafunguka mengi sana. Kwa nini umetumia njia hii, Harmonize?
Yeah.
Ya kusema kwamba ndaweka ukweli wote siku ya kesho
Ukweli? Yaani sijaelewa.
uliyoyapitia kwenye mahusiano kwa mwaka 2020.
Oh, okay. I normally speak about my life. Mi hamna kitu ambacho, hamna njia nayotumia zaidi ya njia yangu mimi, just the way I am. Yeah, so just to be me.
Ile video ambayo ulikuwa unafanya riaso jana, kuna koti ulikuwa umelivaa Yeah, sweater, sorry.
Sweater, right?
Lilikuwa lina picha kwa nyuma, picha ya mrembo kweli kweli, dada yake Mwijaku, Hamisa Mobetto. Ilikuwaje ile mpaka uka end up kuvaa sweater?
Oh, she my friend, so I had to be proud. Yeah, kwani mbona watu wanavaga ma t-shirt na picha za kina Rihanna? Mbona mnamchukuliaje Hamisa?
Sasa si tumekuwa tunaona hivyo.
Beautiful. Oh, simuona ilivyopendeza.
Yeah, sure.
She deserved that and more, yeah.
Oh, yeah? Okay. Lakini pia ni show ambayo kila mtu anatamani kujua ni nini ambacho kitaonekana hapo. Harmonize amejipanga sana kwenye hii show.
I'm excited too.
What's special about hiyo show ya kesho?
I'm so special. Mimi mwenyewe niko excited. Yeah, itakuwa ni very special. So nadhani ticket is almost done. Sidhani kama mpaka kufika jioni kutakuwa na tickets zingine. So yeah, so nasisitiza tu njoeni. Muje kwa wingi and pia watu wa media tunahitaji kwa sababu bila media
Ni show ambayo inaenda kuandika historia.
hakuna industry ya muziki. So yeah.
Lakini pia wewe mwenyewe kwenye zile Insta story zako uliandika vitu vingi sana kuielezea hiyo show ya kesho, kuelezea safari yako ya muziki, na moja kati ya kitu ambacho ulikiandika kukuhusu wewe ni kwamba nia yako kubwa ilikuwa kupata pesa, kupata afya nzuri, as we can see uko vizuri kiafya, lakini pia ukipata amani ya moyo na kufikisha miaka 30 utaoa.
Yeah. Getting married.
Aha. So tukawa tunataka kujua ni nani huyo mwenye bahati since tunajua kama uko single fulani.
Bado kitokea inshallah mtamuona.
Na mpango wa kumfanya mjasiriamali wa Kitanzania, mwanamke mmoja mjasiriamali.
I mean watu wa kuelewa. Nilichokuwa nasema ni kwamba mwaka 2023 nimepitia kwenye mikasa ya kimahusiano mingi sana. Unajua kuna kujitafuta, eh? So ukishamaliza mahusiano, mimi sijazoea kuwa single in my life, na tangu niwe Harmonize sikumbuki kama nishakuwa single in maybe miezi 6, no, because mimi ni na miaka 29. Nimekuwa successful mapema. Najipenda, napokaa ni pazuri, I have some cars to drive, lakini pia kuna mipunga, namshukuru Mwenyezi Mungu napata riziki. So hizo ni access. Kwa ukiwa uko single unakuwa na majaribu mengi sana, kwa sababu of course Tanzania kuna watoto bwana. Umeona bwana, ukiwa Tanzania tu hata mwanamke akiwa mbali kumfly dakika 0 tunalipa maticket nini. So unajikuta unatumia pesa tofauti tofauti, ukiwa unatafuta amani ya moyo. So nikasema tu kwamba pesa ambazo nimetumia mwaka huu ningekuwa nimempatia mwanamke mmoja tu, tungekuwa tuna mjasiriamali mwingine wa Kitanzania wa kike. Umeona? That's what I meant. Nadhani watu walichukua vibaya, walichukua tofauti. Nadhani kwenye tu lack of communication au kunielewa. Yeah, so yeah, nimepitia kipindi kigumu, I won't lie. Nimepitia kipindi kigumu, unajua kwenye kujitafuta tena. Yeah, so but at the end of the day, I'm fine, I'll be good, I'll be good.
Okay.
Uh-huh.
Tuseme asante na kila la heri kwenye show yako.
Kesho mje kwa wingi, kesho mje kwa wingi.
Thank you so much.
Okay.
My brother from another mother here. Mwanaume ni lazima.
Swala
Ni 22 27 hiyo.
yani mwakani Hamisa kuwa best female Tanzania.
Bwana tayari mmesikia hiyo. Exclusive. Exclusive.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.